وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nikianza kumshukuru Mwenyezi Mungu mlezi wa viumbe na nikimtakia sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala anijalie na kutujalia sote kuwa miongoni mwa wema. Allahumma amin. Ndugu wa Kiislam mnaoendelea kufuatilia channel yetu Qudra Abdul Online TV, tukiwa kunako darsa letu Taarifu al-Anam bi ahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga. Siku hii ya leo, baada ya madarasa mawili yaliyotangulia kutupitia, siku hii ya leo tutakuja kuzungumzia shurutu wujubi saum, sharti za kuwajibikiwa kufunga au sharti za kuwajibikiwa kusaum. Hili ndilo darasa ambalo tutaishi nalo siku hii ya leo. Tunaposema sharti za kuwajibikiwa, yani ni lazima mtu atakayefunga saumu ya Ramadhani awe yumo ndani mwa haya ambayo tutakuja kuyabainisha siku hii ya leo. Tuanzie wapi? Ni katika suala ambalo tutaanza kujiuliza, ala man yajibu, ni kwa kina nani ambao kwao ni wajibu kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ajmaa alulamau, wamekubaliana wana wazuoni ya kwamba ala annahu yajibu siyamu ala almuslimi alaqili albalighi, ya kwamba yule ambaye kawajibikiwa kuweza kufunga, yule ambaye ni wajibu kwake kuweza kufunga lazima awe Muislamu, na sharti ya pili awe ni mwenye akili timamu. Wakaendelea kusema ya kwamba as-sahihul muqimu, pia awe ni mwenyeji, kadhalika na awe na afya njema salama salimini. Wayajibu an takuna almar'atu, na ni wajibu kwa mwanamke, ni wajibu kwa msichana ambaye tayari umri wake umeweza kuwa ni umri kisha kuwa baleghe, tahira, awe tayari yuko tahir min alhaidhi, asiwi yumo ndani ya hedhi, bali awe tayari yuko tahara kutokana na hedhi wa nifasi, na nifasi kwa mwanamke ambaye kajifungua. Ukitizama Uislamu ni dini safi, dini iliyokamilika. Uislamu ukawa umetoa udhuru kwa baadhi ya watu ambao ni Waislamu, lakini kuna watu ambao sharia ikasema ya kwamba hawa kwao ni udhuru kuweza kufunga, na wengine sheria ikasema kwamba hawa ni haram kuweza kufunga. Tusikie katika jumla ya watu wote hao, kisha tutakuja kupambanua mmoja baada ya mwingine. Wakatueleza ya kwamba fala siyama ala alkafiri, ya kwamba hana saumu mtu ambaye ni kafiri, hana saumu mtu ambaye siye Muislamu au mtu ambaye karitadi kutoka katika Uislamu. Huyu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, wala majnuni, wala mwenda wazimu, au kwa lugha tumeizoea msazi. Huyu pia naye hana saumu hata akifunga. Wala sabiyi wala maridhin, au mtoto mdogo, au yule ambaye kasibiwa na maradhi, ambayo yanampelekea yeye asiwezi kufunga. Wala musafirin, kadhalika na msafiri naye kapewa ruhusa ya kuweza kula mchana wa Ramadhani. Wala haidhin, wala mwanamke ambaye yuko kwenye hedhi, huyu pia sheria imempa udhuru ya kuto kufunga. Wala nufasa, au mwanamke ambaye kajifungua akiwa kunako damu ya nifasi, huyu pia sheria imempa udhuru. Wala sheikhin kabir, au mzee ambaye ni kongwe hawezi kustahimili njaa, umri umekuwa mkubwa, hawezi kufunga, huyu sheria pia ikampa udhuru. Wala hamilin wala murdii, pia na mwanamke ambaye yuko na ujauzito au mwanamke ambaye anayenyonyesha. Hawa wote sheria imekuja kuwapa udhuru, wengine sheria ikasema ni haramu kwao kuweza kufunga. Sikiliza wanavyoendelea kutueleza wana wa elimu ya kwamba wa baadhu haulai, na kwa baadhi ya hao wote ambao tuliokuja kuwazungumza hapo juu, la siyama alaihim, kuna wale ambao hawana siyam katu katu, hawana saumu, hata wakifunga hawana saumu, tutakuja kuwabainisha. Wa ba'dhuhum yutlabu min waliyihi an ya'murahu bisiyami, na kuna wengine ambao hao hawasihi kufunga ila kwa ruhusa kutoka kwa wale ambao wanaowatawalia mambo yao. Wa ba'dhuhum yajibu alayhi alfitru walqada'u, na kuna baadhi ya wale ambao ni wajibu kwao, ni lazima kwao kuweza kula mchana wa Ramadhani na baada ya Ramadhani kuweza kulipa siku walizokula. Wa ba'dhuhum yarkhasu lahum fil fitri wa yajibu alayhi alfidya, na kuna wale ambao sheria ilisema ya kwamba ni wajibu wao kuweza kula mchana wa Ramadhani, wakapewa udhuru wa kula mchana wa Ramadhani, pia baada ya Ramadhani hawatolipa isipokuwa watakachokifanya ni kulishiza au kutoa fidia kwa kila siku moja ambayo waliokula mchana wa Ramadhani. Ndugu wa Kiislam mnaofuatilia channel yetu Qudra Abdul Online TV, tusimamie hapa siku hii ya leo na kuendelea kunako darsa lifuatalo ambalo tutakuja kufanya tafsil, kubainisha kila mmoja aliyezungumzwa hapa, kuonesha sheria imemweleza vipi. Je, ni nani kwake ni haram kufunga mchana wa Ramadhani? Ni nani kwake ni wajibu kufunga mchana wa Ramadhani? Haya yote tutakuja kuyabainisha kunako darasa lifuatalo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
وأظلنا شهر السلام.
Taarifu al-anam biahami ahkami siyam, kutambulisha viumbe umuhimu wa hukumu za funga.